Miaka yote 20 ya Evans Patrick yamekuwa mleoleoni. Amepitia mengi, lakini sasa anapata afua kupitia midundo ya miziki.
Siku zote za maisha yangu.
Evans ameishi na maradhi ya akili yaliyomtatiza yeye na hata familia yake wasijue kinachomsibu.
Combination of schizophrenia and some signs of bipolar. Bipolar is another also nini, another mental illness. It's either you do things to the extreme. If you are sad, you are sad to the extreme. If you are happy, you are happy to the extreme.
Kadri muda ulivyosonga, alijiona kama mzigo kwa familia yake iliyolazimika kugharimia matibabu yake na kumfanya kuacha shule kufuatia tahayuri iliyokuja na hali hiyo.
Life became unbearable because I couldn't, even my siblings, they could not understand what was going on. Ilifika certain point sasa niliona yenyewe my presence around was proving dangerous to everyone who was living around me.
Wataalamu wa masuala ya kisaikolojia wakisema kuwa fikra za kutaka kujitoa uhai kwa mara nyingine hupuuzwa na kuchukuliwa kama dhihaka, na kwa mara nyingi humu nchini likiwa ni jambo linalozungumziwa pindi tu maji yanapozidi unga.
Hajui kuitisha msaada. Kwa hivyo anaona ni mimi na pia nimeshindwa. Kwa hivyo jambo lile la maana kufanya sana na muhimu ni kujitoa uhai, nimalize haya maneno yote.
Leo ikiwa siku ya kimataifa ya kutahadharisha na kuwazuia watu kujitoa uhai, sherehe maalum ziliandaliwa katika kaunti ya Embu ikiwa ni fursa ya watu waliopitia haya kujitokeza.
Mara moja. Let us come together and strongly work to prevent any loss of life through suicide.
Ishara za watu wanaopitia kiwewe cha akili na kutaka kukatiza maisha yao zikisemekana kuwa dhahir.
Na anaona ameanza kuwa na conflict, anasikia yeye na mambo yaliyo nje yake ni kama kuna utofauti kubwa sana. Anafika pahali conflict inakuwa kubwa sana, anajitoa uhai.
Someone may attempt to do suicide to send a message, but now sending that message, it becomes too late for them. Kama mwenye alikuwa anafaa kureceive ile message, alipata hiyo message later.
Visa vya kujitoa uhai vimekuwa vingi hususan humu nchini, vikiwa vimechangiwa na masuala kama uchochole, uraibu, mahangaiko na mengineo, yote haya yakiwa yanaweza kuzuiwa.
If there's anyone going around such a thing, talk it out. Let people around you know it, because wakijua, they know what to expect and how to deal with the situation.
Watu ambao wanapanga kujitoa uhai, tunasemanga tu jaribu kumuondoa katika ule mpango.
All to Jesus,
Kwa Evans, msingi wa familia yake na midundo hii ikiwa ndio burudisho lake.
all to Him.
Japo haijamkamilisha, anajibidiisha hatua baada ya nyingine. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.